Right.
Hello guys, mambo vipi and how is your weekend? My name is Chika and welcome to your favorite show, The Red Cup Show from Adventure 247 TV. Sisi tupo Instagram, tupo Facebook na Twitter pia kama Adventure 247 TV, lakini YouTube tupo kama Adventure 247 Media. So you can just go there ukasubscribe our YouTube channel, then uko karibu sana na sisi na unakuwa unazipata zile content zote ambazo zinakuwa add on our YouTube channel. And by the way, today kwenye Red Cup Show tuko na story nyingi sana including story ya mchumba wa muda mrefu wa Megan Fox. Hapa namzungumzia Machine Gun Kelly ambaye ndo finally amemvisha pete. So we got a lot of stories about that guy. Lakini pia kuna issue ya Pete Davidson. Unajua Kanye West hawezi kumwacha hivi hivi, right? So kuna drama fulani hivi inaendelea between these two guys, tutakuja kuizungumzia. Lakini kabla hatujaenda kote huko ama hatujaanza kuzichambua hizi story, mimi nafikiri tukawasikiliza Bantu Spices. Sinawaambiaga kwa ladha nzuri ama manufaa yako mwenyewe ya kukipata chakula chenye ladha nzuri, you just have to use Abantu Spices. So tukawasikilize, then we'll be right back.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
So I told you kwamba tutakuwa na story inayohusiana na ama inayomuhusu mtu mzima Machine Gun Kelly. Huyu bwana jina lake halisi ni Colson Baker na ni American rapper, lakini pia ni singer and musician, lakini pia ni actor ama muigizaji. Mtu mzima huyu amezaliwa Aprili 22 mwaka 1990, so ana miaka 31 na alizaliwa huko Houston, Texas, I mean Houston, Texas, United States. Lakini amekuwa na uchumba ama partner wake wa muda mrefu ni Megan Fox, and then alijulikana kutokana na kuachia mixtape 4 between 2007 mpaka 2010. Ilikuwa ni kabla hajafanya kazi ama hajaanza kuimba na Bad Boy Records. So juzi kati amemuengage mchumba wake wa muda mrefu, hapa tunamzungumzia Megan Fox, na kwenye mahojiano na jarida la Vogue, Machine Gun Kelly amesema kwamba yeye amemvalisha mpenzi wake pete ambayo ni imetengenezwa na miba, kwamba siku Megan Fox akiivua ile pete atapata maumivu makali sana, kwa sababu amemvalisha ile pete. Hataki kabisa kusikia kwamba Megan anaivua ile pete, siku zote awe nayo kidoleni, muda wote iwepo kwenye kidole chake, kwa sababu the time anajaribu kuivua basi atakuwa anaumia sana ama anapata maumivu makali sana. So hiyo pete ni pete ya ghali sana by the way. Thamani yake ni US dollar 340K, yani ni zaidi ya shilingi milioni 785 za Kitanzania. So imagine the price ya hiyo pete. Nafikiri mnaiona the way ama madini yaliyotumika kutengenezea yanaonekana, how classic it is. Hiyo pete pia mnaiona, lakini the funny thing ni kwamba siku Megan akajichanganya akasema avue, basi atapata maumivu ambayo ni makubwa sana, kwa sababu hiyo pete imetengenezwa na miba. So you know what I want you to tell me ni kwamba hivi wewe unampaga nini mpenzi wako ambacho unaweza labda ukakiekea, ama ungekuwa wewe ni Machine Gun Kelly, unafikiri ungempa nini mpenzi wako, ama pete ya aina gani mpenzi wako ambayo hutamani aivue ama aifanye nini? Ama unafikiri hizo pete ambazo hiyo pete ambayo amevalishwa Megan ingevalishwa wadada wa Bongo ingekuwaje? Ama basi wangeambiwa wavae wanaume wa Bongo kwamba pete ya ndoa ukishaivaa ama ya uchumba ukishaivaa huruhusiwi kuivua, na siku ukiivua basi utakuwa unapata maumivu na makali. Mimi nafikiri kuna watu sasa hivi wangekuwa hawana vidole, kwa sababu kuna watu ni mabingwa wa kuvua pete za uchumba, lakini pia kuna watu ambao wameshavalishwa pete nyingi sana za uchumba. So, you know, it's a good thing. So, tell us, what do you do ama what do you give your girlfriend or your boyfriend ili kumkeep ama abaki kuwa kwako peke yako na kile kitu asikigawe kabisa? What do you do? Just drop us a comment, then sisi tutapita now the next show.
Last Tuesday, Rihanna na mpenzi wake ASAP Rocky walitoka for a dinner date ama for a late dinner date huko Los Angeles. So kitu kikubwa ambacho nataka tukizungumzia kuhusiana na ile dinner date yao ni kuhusiana na the outfit ambazo walizivaa na the way zile outfit ambazo zimetrend mitandaoni. Everyone was talking about that, the way walivyovaa, they were too stylish. And by the way, hatukuishia tu kwenye kupendeza kwao ama kuonekana kwao kifashion. Tunataka tuangalie price ya zile nguo ambazo walikuwa wamezitupia kwa usiku ule. Tukianza na mwanadada Riri, alikuwa amevalia miwani ya Gucci ambayo thamani yake ni US dollar 1248. You can just calculate ama ukapiga hesabu kibongo bongo. Kama US dollar moja ni shilingi 1300. Sasa hiyo US dollar mara au upige 1300 mara 1248 utapata price ya miwani tu aliyokuwa amevalia mwanadada Riri. Lakini pia kijacket alichokuwa amekivaa ilikuwa ni ya Gucci na Balenciaga, price yake ni US dollar 3533. Then kuna ile scarf alikuwa ameizungushia kwa kichwani na shingoni. Price ya kwanza ni brand ya Gucci pamoja na Balenciaga and ya price yake ni US dollar 550. Na nafikiri kwa usiku ule hicho kiskafu ndo kilikuwa kitu cha bei ndogo sana kwenye mwili wake. And kiatu hichi, kiatu shawahi kukizungumziaga kipindi fulani, ni kutoka kwa Tom Ford ambayo price yake ni US dollar 1404. So hivyo ndo Riri ama thamani ya nguo ambazo alikuwa amezivaa mwanadada Rihanna kwa usiku ule. Lakini mtu mzima Rocky pia alikuwa amevalia koti la Dior ambayo price yake ni US dollar 1906. Then aloivaa ilikuwa ni kutoka Kapital ambayo price yake ni US dollar 553. Lakini pia alikuwa amevalia kiatu cha Nike pamoja na Dior ambayo price yake ni US dollar 7,001. So yes, you can just see the way walivyokuwa wamevaa nguo za gharama kubwa. Mpige hesabu toto tu ya hizo nguo walizokuwa wamezivaa kwa siku ile. By the way, walikuwa wamependeza sana, lakini pia kuna kidude alikuwa amekivaa ASAP cha kichwani ambacho ndo hichi kinatokea kichwani, kinakuwa ni kama a mask. Nafikiri mnakiona vizuri kwenye picha. Ni cha kutoka Mimita na price yake ni US dollar 165. Hiyo ndo ilikuwa nguo ya price ya chini ambayo aliivalia usiku ule wa dinner date walivyotoka na mpenzi wake, ndugu yetu Bad Girl Riri. So walipendeza sana, and by the way wametrend, nafikiri hata hizo picha mmeziona naona sana kwenye mitandao kutokana na the way walivyopendeza, lakini pia ilikuwa ni vitu expensive sana for that dinner date. So yes, tudondoshe comment yako. Wewe ni nguo gani ya hela kubwa sana ambayo ushawahi kuivaa ama una mpango wa kuja kuvaa, na unaweza ukavaa nguo ya kuanzia milioni 2 hivi for a single day, tena ni nguo moja. Can you do that? Just drop us a comment. Kwenye movie leo ama kwenye Must Watch nataka tuzungumzie issues za animation, yani hizi movie ambazo ni za animation. By the way, watu wengi sana hawapendi kuangalia animations, especially adults, kwa sababu wanadai zile movie ni za watoto sana, zina utoto sana and stuff like that. Lakini issue ni kwamba sio animations zote ambazo zinakuwa na utoto mwingi mule ndani. Sometimes zile animation zinakuwa zina moral lessons, zinakuwa zina vitu zinafundisha, they are entertaining. Yani ukiangalia uko stressed unajikuta unacheka tu throughout the movie mpaka umalize ile movie, kuna namna unakuwa umezirelease zile stress. So today nataka tuizungumzie Sing. Hii movie ziko mbili. Sing ya kwanza ilitoka mwaka 2016, and by the way tunajua ile story ilikuwa inahusiana na kuimba imba sana, discovering talents za watu mbalimbali, the way ilionyesha the way baadhi ya watu walikuwa wako wanaogopa kuonesha their talents out and everything. Ndo ilikuwa hivi kwamba you just have ama lesson ya ile movie ilikuwa ni kama kuonesha ama just come out with your talent bila kujali watu watasemaje, wala I mean bila kuogopa pia watu wanasemaje. Hii movie ilitokaga mwezi wa 9, I mean tarehe 11 mwaka 2016, lakini pia ilikuwa imetengenezwa na Illuminations na Illumination Entertainment. Nafikiri mnawajua hawa ni watengenezaji wakubwa tu wa movie. Genre ama baadhi ya hii movie ilikuwa ni drama, animation, comedy, family and music. Lakini sasa Sing ya pili ambayo imetoka juzi kati ndo nataka mkaiangalia, ama pia kama hujaiangalia Sing ya kwanza, ukiamua kuanza nayo pia it will be a great thing. Hii movie ya Sing ya pili ama Sing 2 The main genre ni kufundisha watu not to give up, just working on your dreams and stuff like that. Hata kama mtu utakuwa anakukatisha tamaa kiasi gani, mule ndani mtakutana na mtu mzima Moon anaambiwa hawezi, anajitahidi to the fullest. Yani unashaona yule mtu ana fight mpaka mwisho, lakini unaambiwa you know you don't deserve this, yani wewe ufanani kabisa hii issue. Yani ile movie nzima ilikuwa ni kukatishwa tamaa, kila hatua anayojaribu kuipiga anakuwa anakutana na vikwazo vikubwa sana, lakini at the end of the day amefight mpaka mwishoni, akafanikiwa kuifanikisha ile dream yake ya siku zote na kuwa prove wrong wale watu ambao walikuwa wanamuona kwamba yeye ni loser. So you can see kuna lesson kubwa sana ambayo unatakiwa hata wewe mwenyewe mtu mzima ujifunze. By the way, maadhi ya hii movie ni animation, comedy and adventure, lakini walioitengeneza ama production yao ni Universal Pictures wakishirikiana na Illumination Entertainment. So you know what, you just have to watch. Imetoka juzi kati mwezi wa 12 tarehe 22 2021. So you can just go and watch kwa sababu tayari ishatoka HD. So unaweza ukaenda kupata mzigo mzima kwenye site ambayo wewe unaiamini ya kudownloadia movie ama sehemu mbalimbali. Unajua movies zinapatikana sehemu tofauti tofauti. So you can just go and watch that movie, then utakuja kunishukuru ama kuniambia ni nini ambacho umejifunza kutoka kwenye ile movie ya Sing.
I'll give you 3 weeks to get this show up and running.
Johnny, you're going to be working with the #1 choreographer in Red Shore City.
Yuck! That is rubbish. So bad. Ow! He's freaking me out. Tippy toes, tippy toes. I don't see your tippy toes.
I'm really having second thoughts about this.
I can't do this. Can I try? This girl is on fire. This girl is on fire.
You're terrific!
But can she act?
Take that, you nasty alien monster! Did I do good?
So kimekuwa ni kilio cha wasanii wengi sana pamoja na wadau mbalimbali wa muziki hapa nchini Tanzania kuhusiana na issue ya tuzo za kwetu kurudi, yani kwamba Tanzania nayo iwe na tuzo zake kubwa ambazo at the end of the day wanawapa motivation wale watu ambao wanafanya vizuri kwa kuwapa zile tuzo ama kwa kupongezwa kwa njia ya tuzo. So hiyo issue imepigiwa kelele sana, nafikiri zimesikika kelele nyingi sana, watu mbalimbali wanalalamika like why Tanzania wasanii wanafanya muziki mzuri, producers wanakaza, I mean videographers and hao wanafanya vizuri sana, lakini hakuna tuzo ama ile motivation ambayo inakuwa inawafanya wazidi kukaza kwenye hiyo field walioko nayo. Wanakuwa nominated tu nje, sometimes wanadhulumiwa, sometimes wanakuwa treated badly, lakini this is all because hatuna tuzo za kwetu. So issue imekuwa solved na unaambiwa Baraza la Sanaa la Taifa limetangaza kurejea kwa tuzo za muziki nchini, Tanzania Music Award. Yani jamani, mimi yenyewe niko excited na hii issue kwa sababu you know it's a good thing kwa nchi, ama tuna wasanii wengi wanafanya vizuri, then why tusiwe na tuzo? Kuna watu wana shoot videos nzuri, watu wana produce ngoma nzuri, kwa nini tusiwe na tuzo kwetu? So this is great news kwa mtu yoyote ambaye anapenda muziki. Sasa unaambiwa hizi tuzo bwana zimestopiwa kufanywa ama zilishawahi kufanywa takriban miaka 6 nyuma. So ni kama miaka 6 imepita, hakuna tena tuzo. So tuzo hizo zitarejea tena na zitafanyika mwishoni mwa mwezi March 2022, na BASATA imeahidi kwamba tuzo hizo zitakuwa tofauti na za kuvutia kulinganisha na zile zilizopita, ambapo tuzo za mwisho zilifanyika mwaka 2015 Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini pia BASATA imesema kuwa kutakuwa na nyongeza ya ama ongezeko la vipengele hususan ni vile I mean, mahususan vile vile kwa ajili ya wasanii wa kimataifa. So hizi tuzo haziendi kuwa tu za Tanzania, inaenda kuwa mambo kama ya Afrima and everything. So tutakuwa tuna wanashindanishwa na wa nchi nyingine. Yani kikubwa ni kufanya Tanzania iwe na tuzo kubwa ambazo pia zinajulikana duniani. So let's just pray and wish well wale ambao wana huo mpango wa kufanya hicho kitu kifanikiwe vizuri, kwa sababu itakuwa ni hatua kubwa sana ya kuzidi kuitangaza nchi yetu worldwide and kutangaza mziki wetu pia mbali na mipaka ya bongo, I mean ya bongo ama mipaka ya Tanzania.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Guys, story ya Tanzania Music Awards ama ujio wa tuzo za muziki nchini Tanzania ndo inayotufungia show yetu for this Saturday. Till next Saturday, same place, mita ile ile YouTube, tutakutana pale pale. Tupo kama Adventure247 Media, unaweza ukapita pale ukasubscribe YouTube channel, then uka turn on post notification, ukawa umetisha sana. Lakini tupo Instagram, tupo Facebook na Twitter kama Adventure247 TV. Unaweza ukatufollow pia kwenye social media za kwetu, then unakuwa umetisha ama unakuwa mtu wetu wa nguvu sana. And my name is Chika, mimi nipo Instagram kama Chika_14. So, mimi nachotaka nikuombe, just drop a comment kuhusiana na zile stories zote ambazo umezisikia humu ndani, including issue ya Pete, issue ya ile pete yenye misumari alovalishwa Megan Fox, lakini pia issue ya ujio wa tuzo umeipokeaje, na pia kuhusiana na ile dress ama zile nguo ambazo wamezivaa ASAP Rocky pamoja na Rihanna kwenye mtoko wao ama wa dinner huko Los Angeles. So you can just drop your comment, then sisi next kipindi tunapita nayo live hapa hapa kwenye The Red Cup Show ya Adventure247 TV. So bye bye.